Katika kuigiza mavazi hapa, walimu tumeona vipawa mbalimbali. Nimeona daktari amevaa vizuri, nimeona mwalimu amevaa vizuri. Mkulima alivyokuja sasa, amekuja nguo zimechanika chanika, koti amegeuza, jembe lipo hapa. Aliyekwambia wakulima sisi ni wachafu nani? Mtaji wote unatoka kwa wakulima. Makofi kwetu wakulima. Nyinyi mnachukulia poa kwamba wakulima hawajasoma. Hata wakulima wanaenda shule na ndio wanaotulisha mjini na vijijini. Hapo vipi? Kwa hiyo watoto wetu tuwape taswira ya kwamba waende wasome na wakasomee agriculture, kilimo cha kisasa, ili kije kikomboe wazazi wetu na jamii yetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Wewe mkulima unayevaa nguo zimechanika, wewe ni mshamba wa huko. Lakini wakulima ambao wameendelea ni wale ambao wana fedha nyingi kuliko mtumishi yoyote, kwa sababu yeye ndio anayepanga milima karoti. Akisema 500 utabisha, hutaki nenda ukalale njaa. Hata hapa tukitoka hapo atasema mahindi debe, atakwambia 3000 au 10,000, utabisha kwa sababu na njaa na walimu wako na udaktari wako utanunua. Wakulima oye! Wakulima safi. Kwa hiyo tunaenda kumpa mtoto, kumjengea taswira kwamba mtoto lazima athamini kilimo na kwamba kilimo ndio mtoko wa mjini, hata wakiwa shuleni. Tuwajengee huko. Hapo vipi? Na walimu.